Inasimuliwa kwamba kulikuwa na watu walitumia nyumba za Mwenyezi Mungu kama kificho, wakaficha nyuma yake hila na udanganyifu. Hawakujenga msikiti kwa ajili ya kumtaja Allah wala kusali, bali kwa lengo ovu lililofichikana. Katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kundi la wanafiki lilijenga msikiti ambao kwa nje ulionekana wa uchamungu, lakini kwa ndani ulikuwa umejaa uovu, fitna na chuki. Walipanga mikakati kwa ustadi ili msikiti huo uwe kitovu cha fitna na kituo cha adui wa Uislamu aliyejulikana kama Abi Amir Rahib. Kwa nje ulipambwa na nuru, lakini kwa ndani ulikuwa na giza totoro. Baada ya kuujenga, wakamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakisema,
Tumejenga msikiti huu kwa ajili ya wanyonge.
Wakamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam asali ndani ya msikiti huo ili awape uhalali wa watu kusalia humo, huku lengo lao walitaka kuivalisha batil vazi la haki. Lakini haki haishindwi. Ndani ya dakika chache, wahi ukateremka kwa aya za wazi zikabainisha malengo yao. Yaliyofichwa yakafichuliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamuru ubomolewe na uchomwe mara moja, hukumu isiyo na kusita wala upendeleo, kwani hakuna kulegeza msimamo mbele ya batil. Hapa tunajifunza kwamba udanganyifu hatari zaidi ni ule unaojipamba kwa sura ya uchamungu, na kwamba batil wakati mwingine huja kwako kwa sura ya haki.
HADITH Media, maisha ni hadithi tu.